Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada hii ambayo Bwana ametuandalia, siku ya Bwana ya 13 baada ya utatu, na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tungali tukisimama tusikie Zaburi ya leo, Zaburi ya 82 mstari ule wa kwanza hata mstari wa 8. Zaburi mlango wa 82 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 8. Neno la Mungu nasema, Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Fanyeni hukumu maskini na yatima, tendeni haki aliyeonewa na fukara. Okoeni maskini na muhitaji, okoeni mikononi mwa wadhalimu. Hawajui wala hawafahamu kutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema, ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Ee Mungu, usimame uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa yote. Amen. Tukae.
Kama nafsi ya Soma kwa msaada wa Bwana. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Amen.
Kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo ni kazi bure. Nijapokuwa na imani kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo ni kazi bure. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na
Baadaye. Tumsifu Mungu. Haleluya. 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 Thank you, Jesus. Hebu mwambie Mungu asante kwa kunifikisha mahali hapa. Maana kuna watu wengine walitamani kufika muda kama huu sehemu hii, lakini wameshindwa. Wengine wamelazwa, wengine wanategemea kufanyiwa operation muda na wakati kama huu, wengine wako kitandani hawajiwezi. Lakini tumekuja kumwambia Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu sana, wewe ni Mungu unayeweza. Wewe Mungu, ondoa roho ya ukatili ndani yangu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bwana Mungu, ninakuja kwako. Thank you, Jesus. Unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo. Hebu tuinuka pamoja. Sema Bwana Mungu, hebu paza sauti yako zaidi hapo, mwambie tena Bwana Mungu ninakuja. Thank you, Jesus. My Lord, my Jesus. Unaweza ukanyosha mikono yako juu, mwambie tena Bwana Mungu, ninakuja kwako. Wewe Bwana upendavyo. Paza sauti zaidi hapo, mwambie tena Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama. Kwa mara ya mwisho, mwambie tena. Bwana Mungu, ninakuja.
Ninakualika Mungu wetu aliye hai, shuka sema nasi katika ibada ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu wako atuhudumie, mhudumie kila aliyefika mahali hapa. Ikiwa katikati yetu wako wadhaifu, ikiwa katikati yetu kuna wagonjwa, ikiwa katikati yetu kuna watu wanaoandamwa na nguvu za giza, ikiwa katikati yetu wako watu ambao wako njia panda, ikiwa katikati yetu kuna watu waliokata tamaa, tamka maana Roho Mtakatifu utawahudumia kila mmoja kwa nafasi.
Yake katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, tufundisha wewe ndiye mwalimu wetu. Amen. Karibu na wewe Mungu wangu. Siku zote, siku zote ni wewe. Karibu na wewe. Siku zote ni wewe. Siku zote ni wewe. Kumbukumbu la Torati 23. Kumbukumbu la Torati 23. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21. 21 hata ule wa 23. Mstari wa 21 hata ule wa 23. Kumbukumbu la Torati 23 mlango wa 23 mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya kwa mfano ulivyowekewa nadhiri Bwana Mungu wako ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Amen. Naomba uketi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kama una amani mpe Yesu makofi na vigelegele. Kama pia hujakasirika na uko hapa ibadani, punga tu mkono. Bwana akuhudumie. Bwana akuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Ni wasalimu sana katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu wetu wa majeshi, na niendelee kumshukuru Mungu, mshukuru mkuu wa jimbo, mshukuru pia ile kikundi kunialika, lakini pia mkuu wa jimbo kunipa nafasi na neema hii kubwa kuanza ibadani. Ingetosha tu ningesali kule, alafu nije baadaye tuweze kushiriki pamoja na wenzetu. Mshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu siku aliyoifanya na itakuwa siku ya baraka kwetu kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi baadaye wako pamoja na sisi katika kusifu na kuabudu? Amen. Wangapi kwa bahati mbaya ratiba zimegongana hawatakuwa pamoja na sisi? Punga mkono saa 6. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame kama hautakuwa pamoja na sisi, ili tuendelee kukuombea. Hautakuwepo saa 6, tuendelee kukuombea. Asante sana. Ni watu wachache sana. Mungu awabariki, mkae. Na Mungu awaongoze kwa yale majukumu yaliyoko mbele yenu. Lakini nikuombe kitu kimoja, usiondoke hujatushika mkono ili tuweze kutimiza malengo tuliyokusudia kama kikundi cha kuabudu na kusifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni 1000, ikiwa ni 10,000, nashukuru Mungu wako tayari waliofanya. Lakini kama wewe haujafanya, basi jitahidi utushike tu mkono. Baada ya ibada tutamuomba mchungaji atupe nafasi baadaye nje. Utakimbia, utampa kile ulichonacho kiongozi, utabarikiwa sana, maana mko wachache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nishukuru Mungu kwa sababu kama leo katika usharika wangu sio ibada ya wanaume, nisingekuja pia, ningepanga huduma, lakini tumewaacha wanaume waweze kusema leo ibadani. Najua wanawake huwa Wakiwa kwenye siku ya ibada yao wanatulisha, wanasema mambo mengi, wanatuambia wanaume mnatunyanyasa, acheni ukatili. Lakini na Jumapili nasikia hapa wanaume na wao wataeleza ukatili ambao wanawake wanawafanyia nyumbani. Kwa hiyo wababa tujiandae, na tukipewa nafasi tutumie vizuri, kwa sababu kuna wababa wanachangisha changamoto tu tulionao wababa kwamba mama akikufinya nyumbani hausemi wai, unapiga tu kimya, wala usemi hata ili jirani asisikie kwamba mama amekushinda. Kwa hiyo unanyamaza kimya kimya. Lakini kuna wamama wametuweza, wanatufinya kidogo tu. Kwa hiyo baba deki, baba osha vyombo. Kwa nini sasa hivi mambo nusu kwa nusu? Baba ni kichwa tu. Baba tuseme. Haleluya. Baba ni kichwa tu. Kwa hiyo wababa tujiandae. Lakini sio hivyo tu. Wamama huwa wanapenda kuweka alama. Tusisahau wababa. Tusisahau hapa kanisani bado. Ingawa sasa hivi tunafikiria kujenga kanisa, kwa hiyo hatuwezi kubadilisha milango, tunawekeza nguvu, lakini hata nilipofika ofisi ya mwinjilisti, nikafika ofisi ya usharika, ofisi ya usharika bado haina kiti, bado haina meza. Wangapi wamefika ofisi ya mchungaji? Wangapi? Ofisi sio ofisi ya jimbo, ofisi ya usharika. Wangapi wamefika? Wanao zile kiti ambayo inaumiza, kweli inaumiza kidogo. Sasa ile ofisi inahitaji ile kiti. Hata kama mjafanya wa baba namna hiyo, lakini wakati mwingine hata vijana watafanya, hata Sunday school watafanya, lakini Mungu akiwaelekeza kufanya kuweka kiti ya kisasa pale itapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba tujiandae. Muda wetu ni mdogo sana, na nisipokupa chakula niliyokuandalia leo mpaka urizike hata kwa dakika chache, naomba Mungu akusaidie ili uweze kurizika kidogo na uamini kwamba malaika wa Bwana wamekuhudumia. Haleluya. Bado tunaendelea na kile kichwa kinachosema uwakili wetu kwa Bwana. Uwakili wetu kwa Bwana. Na wiki iliyopita nilianza mafundisho na yaliendelea, tunaelekea hitimisho. Tukasema uwakili wetu kwa Bwana haishii tu katika kumtolea Bwana, lakini tunagusa nyanja au sehemu mbalimbali, ni namna gani tunavyotakiwa kuishi na kumtumikia Mungu vizuri na kumpendeza huyu Mungu ambaye yeye anahitaji sisi tumsifu na kumshukuru na kumwambia asante. Lakini sio asante tu kwa vinywa vyetu, lakini kufanya itikio la kumwambia asante kwa kutoa vitu vyetu. Na ndio maana katika ile somo ambalo ni mali yangu, vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Hata mwili wangu ambayo inapasa kumtumikia Mungu ni mali ya Bwana. Hata nyumba yangu ni mali ya Bwana. Hata watoto nilio nao ni mali ya Bwana. Hata jitihada nilizonazo, nguvu, afya tu njema nilionayo ni jitihada ambazo Mungu amenipa pekee, si kwa nguvu zangu. Kwa hiyo yanipasa nimtumikie Mungu kila wakati. Na kama ninaweza kutoa mwili wangu kumtumikia Bwana, je, nilivyo navyo kwa nini nisitoe vimtumikie Bwana? Bwana asifiwe. Unajua Mungu ametuweka tu kama mawakili. Ametuweka kama mawakili. Tusipotumia vizuri tutanyang'anywa. Mwili ulionayo mama, ukitumia tumia vibaya utanyang'anywa. Ukijiweka jiweka vibaya, hiyo afya njema, hiyo sura ulionayo unanyang'anywa. Mimi siku moja nilimkuta mama mmoja mweupe sana, ni mweupe mzuri. Najua watu weupe mnasemaga ni wazuri, lakini hata weusi ni wazuri tu pia. Wazuri maana mimi nimemuoa mke mweusi, kwa hiyo ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamkuta mama mmoja ni mzee, ni mweupe kweli, ni mzuri. Lakini cha ajabu akajipodoa. Akajipodoa, utafikiri ni msichana anayemtafuta mchumba. Alijipodoa yani huku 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 huku. Basi akaweka maringi makubwa, sijui nywele aliweka nini, ukimwona utafikiri ni Jini Shumaleta. Yule si ajabu akanyang'anywa ile sura kwa sababu ameshafanya nini?
Ameshaipoteza ile uhalisia aliyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tuzungumzie habari ya fungu la 10 kama tulivyokwishaona. Hatutazungumzia habari ya malimbuko leo, tunaangalia nadhiri zetu kwa Bwana. Nadhiri zetu kwa Bwana. Katika kitabu nilichokisoma tuliweza kuona tunaambiwa nini juu ya hii sadaka nadhiri, lakini pia nadhiri zetu kwa Bwana. Na tunaposema nadhiri tunamaanisha nini? Watu wengi kwa hili eneo napenda kuwakumbusha, hata ni kuwakumbusha tu bila kuendelea muweze kuelewa, kwa sababu kati ya kitu kinachosumbua familia, kati ya kitu kinachosumbua mtu mmoja mmoja, kati ya kitu kinachotesa familia, kanisa au taasisi au viongozi, aidha viongozi wa kanisa au viongozi wa kisiasa, ni hizi mambo ya kuweka nadhiri, kuweka ahadi. Mimi Bwana nitafanya, lakini hatafanya. Mkinichagua nitaleta barabara, mji ya Wasso nzima itakuwa lami. Miaka 5 mtu anamaliza hajafanya, anaenda nyumbani, anaenda kukaa, lakini kila alichotamka kinywani mwake kinamsumbua mpaka leo, na ameshastaafu ni diwani. Hivi mnanielewa kidogo?
Amen.
Inasumbua. Oh, mimi Bwana mwaka huu wa 2023 nikiingia shambani nikipata gunia 110, nitakutolea 10, nitakutolea gunia 10, ni fungu la 10 Bwana nitakutolea. Acha jamaa apate gunia 100. Hata kanisani aje ili tusimwambie toa mavuno. Halo.
Hello.
Bwana, nikipata ajira, mshahara wa kwanza nitanunua kiti ya madhabahu, mshahara wa kwanza nitanunua kompyuta ya kanisa, mshahara wa kwanza nitawasaidia yatima na wajane, mshahara wa kwanza nitampa mama yangu na baba yangu. Acha apate mshahara wa kwanza, ndio mtaji wa kwanza kutafuta hawala. Halo, tuko sawa?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wamama pale pale kwenye ile chumba maalum ya kupokea ile zawadi kutoka kwa Bwana uliobeba miezi 9, hujui ni nani, hujui ni mama mkwe au baba mkwe, hujui ni kijana au nani, hujui ana masikio au ana macho. Kwa hiyo siku hiyo ukiwa kwenye ile chumba, moyo wako, akili zako, mwili wako, maisha yako yote mmempa nani? Mungu. Na nilibahatika siku moja kupita pale, nikamkuta mama moja anasema, Mungu wangu ukinisaidia mimi nitaimba kwaya miaka yangu yote, ukinisaidia. Acha tu apate mtoto nye nye, akija nyumbani anapokula mtori anasahau. Hata siku akija kumshukuru Mungu analeta kuku ambaye hatotoi wala hatamii mayai. Ashasahau. Na inatutesa. Unajua, unapomwambia kijana wako, Bwana ukichunga vizuri au ukisimamia hii kazi vizuri, na kuambia nitakununulia kitu fulani, alafu usifanye, itakutesa maisha yako yote. Itakutesa. Na hata mpaka leo kuna wanandoa wanateseka kwa sababu wameahidiana mambo mengi na hawajafanyiana. Yaani kila mmoja ameweka nadhiri kwa mwenzake kabisa. Wapo mtu anaambiwa, nikifaulu kukuoa mwanamke mzuri kama wewe, unajua hautakaa uteseke, nitakujengea, tutakuwa tunaenda kuishi Dar es Salaam, maana ndio jiji nzuri la kifahari. Acha uolewe. Kumbe uolewa na mtu ambaye, umeolewa na mtu ambaye yeye hata hajui mjini Arusha wala Dar es Salaam, anafahamu tu Loliondo. Sasa acha uolewe ukae kwenye ndoa hujawahi kutolewa hata au hata upelekwe hata kwenye makempu ya watalii ukaone tu ile mahali ya kuogelea, hujawahi hata pelekwa. Mtu mwingine anasema hapana, huyu amenidanganya, naenda kwetu au namtafuta mtu. Na unakuta mtu amefunga harusi, baadaye anamwambia unajua ninakuita tu darling, ninakuita tu sweetie, lakini wewe hufai mimi kukuita jinsi hiyo kabisa. Halafu wewe sio modi wangu, Wewe sio wa saizi yangu, niache tu nikamtafute mtu ambaye anajua kutunza. Kwa nini? Ulishadanganyana vya kutosha. Na ndio hapa tunaambiwa ujizuie, maana usipoweka nadhiri sio dhambi. Na hata kwenye harambee, hata hapa kanisani tumeona watu wengi anasimama anasema mimi nitatoa kitu fulani, sina, lakini anatamka tu ili tumuone ametoa, lakini atimize ile ahadi ni ndoto. Jamani, watu wengi wanateseka. Unamwona tu mchungaji hapa amesimama, labda gari yake inachangishwa, hauna hata shilingi. Badala useme baba mchungaji, mimi sina ili niweze kukuchangia gari au matengenezo ya gari, mimi sina, niombee nipate. Unakuja kusema nitatoa 100,000 mwisho wa mwezi. Acha mwisho wa mwezi ifike, haji hata kanisani. Haji hata kanisani. Mkuu wa jimbo anaenda, mchungaji anaenda anamwambia, nini kimekukwaza hauji kanisani? Anasema hamna, hamna. Kumbe alitoa ahadi lakini akashindwa kufanya nini? Kutimiza. Na kuna watu wanazuiwa kutokuja ibada na vitu vidogo vidogo sana. Mfano wala wanasema tunapimana. Mkuu wa jimbo, mchungaji wanapimana kweli, kwa sababu kama wamedanganyana miaka iliyopita haijatimia wala hakuna kilichotimizwa, kwa nini wasiendelee kupimana? Changamoto. Unaweza ukamkuta mama yuko hapa, mfano mama yangu hapa ni mama yangu, lakini baba miaka ile kabla hajazaliwa yule mtoto wa kwanza, wameambiana uongo, maneno mengi sana mpaka leo. Maana wamama huwa asahau, anakaa tu anakuambia, unajua baba fulani umenidanganya, baba fulani umenidanganya. Lakini wewe mwanzo kabisa, hata mabinti sikieni mlioko hapa, mwanzo kabisa mtu anakuambia nikioga na kuona kwenye maji, nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Huoni hata kabisa unadanganywa? Huoni unadanganywa kabisa? Mwambie tu Bwana, kama umenipenda acha kufanya nini? Kunidanganya. Mimi nimekupenda ulivyo. Uwe una kitu hauna, nimefanya nini? Nimekupenda. Mungu atusaidie kuelewa. Mtu unakuta mtu mpaka leo anateseka, kumbe alidanganywa miaka 70 iliyopita. Alidanganywa kabisa. Mpaka leo mama anabeba majeraha kwenye ndoa kwa sababu baba alimdanganya. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie. Kama ulimdanganya mwenzi wako na leo mna watoto 4, mna watoto 5, nenda mkakae muondoe hizo nadhiri kwa msamaha. Ulimwambia nitakujengea ghorofa, bahati mbaya wewe unapaa tu mpaka leo unaitwa babu. Mwambie mke wangu nisamehe, ili Bwana akapate kuwainua katika utukufu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumeahidi vitu vingi lakini hatufanyi. Ni rahisi tu mtu kusema Bwana ukinisaidia, Bwana ukinisaidia nitakufanyia hichi, lakini pale anapofanikiwa hakuna. Tukafananishwa na huyo baba ambaye alipokuwa porini akafukuzwa na simba. Alipofukuzwa na simba, aliona msaada wake ni nini na fursa ni nini, akapanda mti. Alipopanda mti, nyoka mkubwa huyo anafanya nini? Anashuka kuangalia. Tena ni yule nyoka mbaya sana. Kuangalia nyoka anashuka, lakini pia simba yuko chini. Wewe ungefanyaje? Ungekuwa wewe kama Dickson ndio umepanda huo mti sasa, hapa hatari, juu hatari, ungefanyaje? Wengine chemchemi itatokea hapa hapo juu ya katikati ya mti. Chemchemi. Na sitaki nikwambie nini kitaendelea. Nini kitaendelea? Sasa wengine anasema Mungu wangu, mama yangu, Mungu wangu, mama. Na yule baba kweli aliomba na yeye, maana ni Mkristo. Aliomba, Mungu ukinisaidia, kuna gunia 5 ya maharage iko nyumbani, nitafanya nini? Nitakupa yote. Na ilikuwa Jumatano, nitakupa yote. Baba, nitakupa, nisaidie tu. Unajua Mungu ya Mungu yako karibu, si ndio eh? Swala akapita pembeni mwa simba. Bahati mbaya walikuwa wanacheza, hakujua kuna adui. Simba alipomuona swala akaona hii ndio mboga imepita karibu, akaanza kukimbilia nani? Swala. Baba akafanya nini? Akakimbia mpaka wapi? Akamkuta mama. Unajua kwa habari ya sadaka huwa wamama hawana ubishi.
Hawana ubishi. Wewe baba ukimwambia mama nataka nisaidie timu kutoa hiyo kinanda milioni 3 mwenyewe, mama habishi, anasema tu tutoe kwa Bwana, si ndio? Sasa huyu baba alipeleka hiyo habari kwa mama, akamwambia mama, nilipatwa na haya na haya, kwa hiyo maharage iliyoko ndani Jumapili tutapeleka wapi? Kanisani, gunia 5. Na alikuwa na hema kweli, yuko kwa. Aha, Jumamosi ikanyesha. Jumaa ikanyesha. Jumamosi watu wanaingia mashambani na matrekta na ng'ombe, wanaotesha maharage. Akasema Mungu, nina eka 10, nitaotesha nini? Mungu, nitakwenda kuotesha. Nikipata hata gunia 50, yoyote utakaonipa, tunagawa nusu kwa nusu. Tutagawa nusu kwa nusu. Unajua Mungu anatuhurumia. Hataki tuangamie. Akamwacha na ushamba wake. Akaenda shambani, akalima, alipata maharage kama gunia 50 kweli. Kama alivyoomba, alipata gunia 50. Akapata. Sasa gunia 50. Gunia sasa hivi ni shilingi ngapi ya maharage? 80 sura 5, si ndio? Ni shilingi ngapi huko? Mbona hamsemi na nyinyi mnalima? Laki ngapi? Debe ndio 80. Oh, kweli mimi sio mkulima. Gunia ni laki ngapi? Gunia 50 ni shilingi ngapi? Kwa 300,000. Wahasibu wako kwenye ibada hii, tuna neema ya kuwa na watu wanaojua hesabu na walimu wa hesabu wapo. 2 mara 2, 2 jumlisha 2 4, 2 mara 2 4. Je, gunia 50 kwa 300,000 ni shilingi ngapi? Milioni ngapi? Hivi milioni 15 hujapata mtaji. Kama umejenga kachumba nyumba yako, umefikisha lenta, hautapaua, hautasogeza, hautaingia ndani. Akasema hapana, kwanza ibada nyuma, minada mbele. Kwa hiyo yeye kila Jumapili na siku za minada yeye anaenda kutalii sokoni kuangalia bei ya nini? Bei ya maharage. Mwinjilisti Kashua anamfuata, baba si uje kanisani. We mama huyu ana njaa, mpe chai aondoke. Mpe chai. Alafu chukua maji kwenye friji mpe. Baba, nina mambo mengi leo. Alafu nina kikao mnadani. Jumapili inayokuja Kashua anaenda kwake. Twende. Twende mpaka mwezi wa 11 maharage yamepanda mpaka 400,000. Ndio anaenda kuwaleta watu wa minadani na kenta wafanyabiashara ili waje kununua nini? Maharage. Nimalizie hapa au niache kwa ajili ya muda? Nimalizie kilichotokea. Huyo mzee hajasema ndio. Tuache tu kwa hapo. Ngoja nimalizie. Kuna ile akaleta wafanyabiashara wakapaki fuso, wakapaki fuso. Sasa kuna ile sijui juu kule sijui anasema pabu, unaweka kwenye gunia uangalie kama mahindi yako sawa hajapeketwa. Inaitwaje? Hivyo hivyo kama unavyojua. Piga gunia za chini unga. Piga za huku. Kenda limesimama wapi? Na wafanyabiashara wameshika burungutu ya pesa. Piga katikati unga, ya juu unga. Kilichotokea, baba alianguka hapo, akapelekwa wapi? Mochwari. Sio chumbani. Wapi? Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tusiwe tunaweka nadhiri na tusitoe. Endapo ukimwahidi mwenzako jambo au Mungu, timiza, na usipotimiza kinakutesa. Mwanzo 28:18 hadi 22 tunaona Yakobo alichokifanya. Alitoa nadhiri, aliweka jiwe pale, akamimina mafuta, akatoa nadhiri. Na baada ya kutoa nadhiri akatamka akasema, Mungu ukinisaidia katika safari yangu, katika kula, kuvaa, kutembea na kufanikiwa, hakika nitakutolea sehemu ya 10. Nitakutolea sehemu ya 10. Hakuna mtu ambaye hahitaji mafanikio. Hata yeye alikuwa anahitaji Mungu amsaidie ili apate mafanikio. Alipopata mafanikio, maandiko yanatuambia yeye alikumbuka kuja kumtolea Mungu sehemu ya 10 sawa sawa na jinsi alivyotoa ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema mwaka huu nitafanya 1, 2, 3, lakini mwisho wa siku anasahau. Kisoma Mwanzo 31:13 utaona kwa nini tunaposema ahadi ni deni, na hii nadhiri nayo ni zaidi ya deni, maana ni kama kifungo, ni zaidi. Tunapotoa hizi ahadi kwa vinywa vyetu ni zaidi ya deni. Kama unavyojua kwamba kama mtu anakudai 100,000 ataendelea kukudai, kukudai, kukudai. Ukiahidi kwenye sherehe, ukiahidi kwenye harambee, unadaiwa. Lakini tunaambiwa na maandiko, hii nadhiri ni zaidi. Nadhiri ni zaidi. Ni zaidi ya hii deni ambao unamwambia mtu nitakupa hichi kesho kutwa. Au mwingine anamwambia mtoto, mwanangu, ukifaulu ukipata division 1, hakika nitakununulia ile simu inayoitwa iPhone sijui 11, sijui GB, sijui mia ngapi. Unamwahidi kabisa, alafu nitakupa kompyuta, na hiyo kompyuta dukani inauzwa milioni 2, sitakununulia kompyuta ya 300,000. Unamwahidi mtoto, lakini anapofaulu, anapofika kwako, anakuambia baba, naomba ile zawadi yangu. Unamwambia wewe, hujui nilikuwa nalipa ada shuleni, sikuwa nakupa matumizi. Wewe hujui kompyuta ni milioni 2. Wewe hujui hiyo simu ya iPhone sijui 11 ngapi ni shilingi milioni 1.5. Uone mapito unayopitia kwenye biashara. Yule mtoto ataumia, na anapoumia anaweza akafanya milango yako ya mafanikio ikafungika, kwa sababu tayari ulishatoa ahadi. Na ndio maana unaambiwa usitoe kama huwezi kufanya, usitoe na usiahidi. Unamwambia mwanangu, naenda sokoni, lakini nikirudi nitakuletea zawadi. Baadaye mtoto anakusubiri kwa bashasha na nderemo, mama amekuja, halafu unamwambia we nenda, sijaleta chochote, kwanza nimeibiwa, nimeibiwa. Hautakuwa na baraka mbele za Bwana kwa sababu tayari umeshatamka kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekwama. Tunaona watu wengi wamekwama kiuchumi, tunaona watu wengi wamekwama kimaendeleo, tunaona watu wengi wamekwama, tunaona ndoa zimefurugika kwa sababu watu wameahidiana vitu, lakini zile vitu havitimizwi. Hata mbele ya madhabahu mchungaji anafungisha ndoa. Wale waliofunga ndoa kama mimi kanisani, sio serikalini na kimila, wale waliofunga kama mimi kanisani, tupunge mkono. Kanisani, kanisani. Mimi Dickson Raphael niko tayari kuoana na wewe na Mnyaki Gulumai. Nitakuwa mwaminifu katika ndoa yetu, katika hali ya utajiri na umaskini na raha, hali ya ugonjwa. Kwa hiyo nikishikwa na kansa nitakubusu tu, ukinuka nitakubusu tu. Hivi kwa nini watu wanaachana? Wanasahau kwamba walishaweka nadhiri mbele za Bwana. Najua hata hawa ambao wanapewana na wazee kule nyumbani ni afadhali, kwa sababu haina mashiko sana, kwa sababu naambiwa tu, wewe binti nenda kajenge ile boma kama babaka kama mamaka alivyojenga nini buhili boma, nenda. Lakini sisi wa Arusha tunamwambia binti nenda kake, nenda, lakini usiangalie nyuma, maana ukiangalia nyuma utarudi mapema. Kwa hiyo mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Lakini ya kanisani unasema hii ni ahadi yangu mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Mwenzako akishaugua vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo tu alikuwa anawasa akikuombea ufanikiwe, vidonda vya tumbo unaanza kumwacha, unasema huyu ananifilisi huyu, ishia bwana, nenda kwenu kakute ndugu zako. Na umesema tutakuwa pamoja na wewe na wewe. Mwenzako tu umepeleka ukaambiwa kuna dalili ya kansa. Unaanza kuhesabu. Yule dada ambaye huwa ananisalimia aliniambia ukifaulu kumwacha mama Baraka uwe pamoja na mimi, hakika hakika utakuwa unapaa hewani kama helikopta. Kwa hiyo yani wewe unaanza kuanza kuoa wakati umeshatamka mbele za Mungu. Kumbe ukishaahidi, ukishatoa nadhiri kinywani mwako, haitatenganishwa na kitu awaye yote.
Na katika majaribu, maana majaribu yanakuja yanatutikisa, wewe utaendelea kusimama. Ukiambiwa mwenzako ana uvimbe, unasema hana uvimbe katika jina la Yesu. Yesu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakomaa, alafu unasema hakika hata kama nikufa afe, lakini najua Mungu wa majeshi nampenda na nitakufa naye kwa kumhudumia mpaka mwisho wetu ifike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi hatusubiri kifo itutenganishe. Changamoto za ndani ndio yanayotufanya nini? Yanatutenganisha. Sasa nenda ukaolewe. Nenda ukafanya nini? Aidha wewe ni kijana, wewe nenda ukaoe. Nenda ukaoe. Si ulishasema nitakuwa pamoja na wewe mpaka kifo kitutenganishe? Ulishatamka. Sasa wewe nenda ukaoe. Nenda ukaoe mama fulani, maana unafikiri ndio mzuri. Nenda. Unakuta mtu aliyeachika na wewe unaenda, wewe unayeacha unaenda kukuta mtu aliyeachika. Kweli mtashikamana? Mtashikamana? Unajua tuache kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa hazidumu. Hata yule unayekwenda kumuoa hamtakaa mkae pamoja, kwa sababu sio yule ambaye Mungu amefanya nini? Amekupa. Wewe unasema huyu baba ni mlevi, simpendi. Hakuwa anakunywa pombe, hakuwa mwasherati, hakuwa mzinzi, hakuwa na tabia hizi tulipopendana. Kwa hiyo mimi naachana na. Ngoja nikwambie, Mungu alijua huyu ana matatizo, lakini wewe mama ni mvumilivu, unaweza kumsaidia, alafu familia ikasimama na mwisho wenu inaweza ikawa njema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mlevi, wewe komaa, kwa sababu ndio wa kwako. Alafu usisahau ulisema nitakuwa pamoja na yeye katika hali zote. Mlilie Bwana atabadilisha. Acha kuhangaika. Acha kutangaza habari ya mwenzio. Kwanza tunapokufundisha tunakuambia kati ya kitu kinachotunza ndoa ni siri. Kutunza nini? Siri. Lakini wewe unatoa siri za mwenzako. Hata kama hajui kutandika kitanda, wewe si unajua, fanya. Maana wewe ni msaidizi wa msaidizi. Muda wangu ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu 30 mstari wa kwanza. Lakini naomba mtu mmoja asome Mhubiri 5:4. Mhubiri 5:4 ni Mhubiri 5:4 chap chap. Mhubiri 5:4. Hesabu 30 mstari wa kwanza utaenda kusoma nyumbani. Hesabu 30 mstari wa kwanza hadi wa pili utaenda kusoma nyumbani. Lakini Mhubiri 5:4 tusome.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri.
Naomba usimame ili wakusikie.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Mhubiri 5:4. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi iondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 5. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe.
Ni afadhali usiiweke kuliko ukaweka na usifanye nini? Usiondoe. Wakati wa shida kuwa makini sana. Wakati wa furaha kuwa makini sana. Usije ukasema nitafanya, kumbe hauwezi kufanya. Kuwa makini sana. Hata mwenzi wako unapoona anabadilika, anatangaza msimamo wake, kuwa makini sana, usije ukamdanganya. Maana inawezekana akawa anataka amiliki milioni 100 na uwezo wako ni kuwa na miliki, kuwa na umiliki wa milioni 10. Kama huwezi kufikia milioni 100, ili usife mapema, mwambie mwenzi wangu, my darling, my sweetie, my love, mimi huko siwezi kufikia. Mtaji wangu na kipato changu ni milioni 10. Kama hawezi kuendana na wewe, atafute kwingine, aende Ulaya, atakutana na size yake. Aende huko. Maana tunapopashana, tunapokutana, hata wale wavamiaji wa ndoa za watu, hata wale ambao wao kazi yao ni kuharibu ndoa za wengine, wale wengine hawapo eti hapa, hawako hapa. Nilikuja kuona wako kwenye miji mikubwa, hawako.
Yaani akitaka kukuondoa kwenye ulimwengu wa mume wako, anajua mume wako hapa hawezi kufikia. Yeye anakuambia mimi nitafikia. Mimi nitafanya nini? Nitakufikia. Nitafikia. Kumbe hata hawezi. Anakuambia mimi kama ni gorofa nitajenga. Mimi kama ni gari sijui ya aina gani, mimi nitaweza kukununulia. Hiyo ni uongo. Kuna kitu anachotaka kwako, kukuondolea au kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu ulioko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu hawi radhi na wapumbavu. Maana yake ukishaweka na usitoe, umekuwa mpumbavu. Mungu hanyamazi. Iwe umetoa kwake au umetoa kwa mwenzako au umetoa kijijini kwa sababu unataka upate kula, au umetoa kwenye ofisi, au umeahidi kwa wafanyakazi ulionao, au umeahidi kwa watoto wako. Anasema Mungu hanyamazi. Ni bora usiweke. Hata kama wakuone wewe ni mchoyo, lakini waambie wanangu, hapa siwezi. Tumuombe Mungu. Baba, wewe unatuambiaje? Tumuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una uwezo wa kufanya, weka na ufanye, na usipofanya itakuwa ni adhabu kwako. Wapendwa, nina mistari nyingi nimeandaa, lakini utaenda kusoma Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hata ule wa 42, lakini pia utaenda kusoma kitabu cha Waamuzi 11:25 hadi 35. Naomba niseme kwa kifupi maandiko haya mawili ili yakusaidie. Kilichomgharimu kwenye Matendo ya Mitume Anania na Safira, wameweka nadhiri kwa Bwana lakini hawakutimiza. Wao walimwambia Bwana, tutakupa kiwanja na tutakiuza, tutaleta kwako. Ndicho walichokubaliana na Mungu. Tutakiuza, tutaleta kwako. Ni eka moja ndio tumekupa Bwana. Lakini waliposhika shekeli wakasahau kwamba hiyo haikuwa ya kwao, kwa sababu tayari wameshampa Bwana. Walipouza, pengine kama walipata toyo kipindi hicho, walitoa nauli. Mungu atusaidie. Walitoa nauli. Lakini wakaona hizi fedha ni nyingi, wakatoa sehemu ya matumizi yao, wakapeleka kila ambacho sicho walichoahidi, kwa sababu kama hiyo kiwanja iliuzwa milioni 1, walipaswa wafunge hiyo milioni 1 wapeleke kwa mitume, wapeleke kwa Bwana. Lakini walichokifanya walipunguza. Kilichowatokea, walikufa kwa siku moja, kwa sababu walivunja nadhiri. Wapendwa, kazi zetu zimekufa, biashara zetu zimekufa, ndoa zimekufa, uchumi umeharibika, kwa sababu kuna vitu tumesema tutazifanya na tumemwahidi Bwana, lakini badala yake hatukufanya. Umesema watoto, unashangaa watoto hapo mwanzo wamefaulu faulu, wamefaulu vizuri, wamefaulu vizuri, lakini hapo katikati, hapo mbeleni wanaelekea kumaliza, watoto wanaharibu, wanaharibu. Aliyekuwa anapata division 1 anapata 4. Wakati mwingine hata mwalimu anakuambia mbona hivi? Kumbe kuna kitu ulitamkia kwamba akifaulu kidato cha 6 nitakutolea shukurani, akiingia chuo kikuu nitakutolea shukurani, akimaliza chuo kikuu nitakutolea shukurani, lakini mshahara wa kwanza ni malimbuko nitaleta kwako. Lakini acha apate mshahara wa kwanza, acha amalize chuo kikuu, unasahau. Usisahau mpenzi katika Bwana, usifanye nini? Usisahau, usisahau. Anania na Safira walikufa kwa sababu yale mapatano na Mungu, ila hali waliotoa walienda kinyume, maana yake walikengeuka. Na wewe usikengeuke. Katika Waamuzi ile 11 mstari wa 29 35, utaenda kusoma vizuri. Tunakutana na mtu mmoja anayeitwa Yefta. Huyu baba alikuwa askari, alikwenda kwenye vita, alikwenda kupigana, lakini katika kwenda kupigana alitoa nadhiri mbele za Bwana, akasema, Bwana ukinisaidia nikishinda vita, nikishinda vita, yule ambaye atakuwa wa kwanza kunikimbilia kunilaki wakati naenda nyumbani, takuwa sadaka ya kuteketezwa kwako. Sasa huwa ukienda nyumbani Nani wa kwanza kukukimbilia? Nani wa kwanza kukukimbilia? Tumalizie hapo. Nani anafuga paka nyumbani? Mbwa? Mbuzi? Mbona watu wamenikasirikia? Bwana Yesu asifiwe. Simama mzee wa kanisa. Una mbwa nyumbani, una kuku, una watoto, una paka, sawa eh? Panya pia wapo lakini ni waoga. Sawa. Je, na watoto wapo. Sawa. Ni mnyama yupi au ni nani wa kwanza kukukimbilia?
Mtoto.
Kumbuka una mbuzi, una ng'ombe, una yule mlinzi nyumbani, mbwa, si ndio? Nani wa kwanza? Ukweli, tuseme ukweli. Nani wa kwanza kukukimbilia? Mefeli.
Mimi sina mbwa.
Ndio maana wewe unafuga ni mlinzi. Sasa pengine huyu baba alikuwa na mbwa nyumbani, alikuwa na kuku, alikuwa na sungura nini. Akafikiri kwamba pengine mbwa atafanya nini? Atamkimbilia kumpokea. Lakini cha ajabu siku hiyo aliyekimbia kumlaki wa kwanza ni mtoto wake baada ya kutoka vitani. Ni mtoto wake. Lakini kwa kuwa ameshatoa nadhiri mbele za Bwana, ameshaahidi, haijamsumbua. Haijamsumbua. Yeye alimtoa yule mtoto wa kwanza na akaenda kutoa kama sadaka ya kuteketezwa, na haikuwa dhambi kwake kwa sababu Mungu anaangalia patano. Anaangalia nini? Patano. Na sisi tunaposema habari ya malimbuko, habari ya fungu la kumi, habari ya sadaka zote za shukurani, tunasema zote, tunaposema sikukuu ya mavuno, sikukuu ya mavuno, maana yake kama umeahidi, kumbuka utoe. Kama pia haujatoa ahadi mbele za Bwana ulipokuwa ukiingia shambani, Mungu akusaidie ushukuru. Kuna watu wana mishahara lakini wanapangisha, mpaka leo wana wajukuu lakini wanapangisha. Baraka za Mungu hazipo. Wangepaswa wangekuwa kwao, lakini wanapangisha. Anasubiri kustaafu ndiye akajenge nini? Akajenge nyumba. Nasikia hata pensheni za kustaafu zimepungua, haitolewi kama nyumba. Kwa hiyo una hasara. Naomba, kuna mwingine unapata faida, ni mfanya biashara, wewe haulimi lakini unajishughulisha na biashara. Hebu toa mavuno kumshukuru Mungu, hakika utabarikiwa. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika
Neema ya Mungu iokoayo kwetu imefunuliwa. Neema ya Mungu.
Tengeneze maisha, siku ya mwisho hujui, hata ukifa mwenzangu, utanyakuliwa na Mungu. Tengeneze maisha, siku ya mwisho hujui, hata ukifa mwenzangu, utanyakuliwa na Mungu. Tengeneze maisha, siku ya mwisho hujui, hata ukifa mwenzangu, utanyakuliwa na Mungu. Tengeneze maisha, siku ya mwisho hujui, hata ukifa mwenzangu, utanyakuliwa na Mungu.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una